Makumi ya waandamanaji walizunguka makanisa wakitoa wito wa kuandaliwa kwa maandamano makubwa zaidi dhidi ya uvamizi wa taifa la Rwanda, wakionyesha kuridhishwa kwao na hatua ya kumfukuza balozi wa Rwanda nchini DRC Vincent Karega baada ya miezi kadhaa ya mvutano na shutuma za kuunga mkono harakati za M23. Mamlaka mjini Kinshasa siku ya Jumamosi ilitangaza kumfukuza balozi huyo wa Rwanda Vincent Karega. Baadhi ya waandamanaji walifikia hatua ya kuthibitisha uungwaji mkono kwa jeshi la Kongo katika kukabiliana na waasi na kuomba wapewe silaha ili waweze kupigana na taifa la Rwanda.
Et
Leo tunaipongeza serikali kwa kuchukua uamuzi huu mzuri. Balozi wa Rwanda nchini DRC, Vincent Karega, aliyefukuzwa anaenda kuondoka kwenye ardhi yetu. Tumefurahi sana.
Umoja wa Afrika AU ulitoa wito wa amani kwa mataifa hayo na kuzitaka kusitisha mapigano hayo mara moja katika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo waasi wa M23 wanaendelea na mashambulizi yao dhidi ya jeshi la Kongo na kwa sasa wako kilomita chache tu kutoka Goma, mji mkuu wa Kivu Kaskazini. Kwa takriban wiki moja iliyopita, jeshi la Kongo limekuwa likikabiliwa na mashambulizi ya wapiganaji wa M23 katika maeneo kadhaa katika jimbo la Kivu Kaskazini.
Cette expulsion de l'ambassadeur rwandais
Hatua ya kumfukuza balozi wa Rwanda nchini DRC ni swala ambalo limechelewa sana. Watu hawa walikuwa wameiomba kwa muda mrefu kumfukuza, hasa kwa vile uthibitisho unaonekana kuwa Rwanda inahujumu demokrasia ya DRC katika eneo la Rutshuru.
La République démocratique du Congo en territoire de Rutshuru.
Siku ya Jumamosi, maeneo ya Kiwanja na Rutshuru yalishindwa na M23 ambapo hawakupata upinzani mkubwa. Makumi ya maelfu ya watu wamekimbia vijiji vyao tangu mapigano hayo kuanza. Hadi kufikia sasa, serikali ya Rwanda bado inapinga vikali kuhusika na M23 na inadai kuwa DRC inashirikiana na waasi wa Kihutu wa Rwanda. Victor Wanaswa, Mwanzo TV.